إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الصابرين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الكرام الخيار وعن الصحابته الخيار الكرام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإيمان، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu jina lako Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila kitu. Mazuri yako ni mengi unaotufanyia katika maisha yetu hayana hesabu wala kipimo. Na we Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umeahidi waja wako watapokushukuru utawafungulia katika kheri zako na baraka zako. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu zaidi, mwingi wa huruma, nasi kilio chetu Mwenyezi Mungu tuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio wasia ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia nasi pale aliposema katika maneno yake matukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna dhambi ambayo Waislamu wengi tunaifanya wala tutahadhari kunako uzito wa dhambi hiyo. Tahsabunahu hayyina, mnaihesabu jambo hilo kama ni jambo lidogo, wa huwa inda Allahi adhim, hali ya kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni jambo lililokuwa likubwa na lizito kabisa. Ni jambo gani hilo? Linaharibu matendo na ibada zako ikiwa kama haukuzindukana na kuacha jambo hilo. Tunakaa kwenye vikao vyetu, katika majumba yetu, katika kazi zetu, tukikaa tunavunja aibu za ndugu zetu, na hili ni jambo lilokuwa lizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa inda Allahi adhim, na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lenye uhatari mkubwa, ni likubwa zaidi na lina uzito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكر أخاك بما يكره. فقال الرجل: أرأيت إن كان في أخ ما أقول؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن كان لأخيك ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. Rawahu Muslimun. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja anawageukia maswahaba akiwauliza, je, hivi mnajua maana ya kusengenya? Maswahaba wanamjibia kwa kuwa wanaelewa lugha ya Kiarabu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwazungumzisha katika lugha ya Kiarabu wanamuelewa maneno yake vizuri, wanajua hapa Mtume anataka kutuambia maana nyingine ya sheria. Maswahaba wanaelekeza elimu kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wanajua maana ya kusengenya. Mtume alayhi salatu wasalam anaanza kuambia, dhikru akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako na kumzungumzia ndugu yako katika yale mambo anayoyachukia, hayafurahii. Faqala rajul, akasimama mmoja katika wale watu akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa mimi nitazungumza yale ambayo anayasema mwenyewe anayafanya peke yake, hapo nitakuwa nimemsengenya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, utapomzungumza katika yale ambayo anayoyafanya na kuyasema, hapo utakuwa umemsengenya, utakuwa umekula nyama zake, utakuwa umeharibu ibada zako. Wa in lam yakun fi, na ikiwa utamzungumzia yale ambayo hana nayo, ukampa sifa na kumvika sifa chafu chafu na kumchafua utu wake na kuvunja heshima yake, wewe utakuwa umemzulia, na hilo ni jambo lilokuwa lizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajadna fi lhadithi anna alghibata hiya dhikru akhaka bima yakrah, tunapata ndani ya hii hadithi kuwa kusengenya ni mtu kumtaja ndugu yake hali ya kuwa hayuko naye. Wama yafalu wa huwa ghaibun, hali ya kuwa wama yafalu, na yale anayoyafanya ndugu yako hali ya kuwa hauko pamoja naye. Hiyo ndio maana ya kufanya nini, ya kusengenya. Na ndani ya hadithi hii tunapata mambo matatu. Jambo la kwanza, dhikru akhaka ma yakrahu nusammihi ghibatan, kumtaja ndugu yako katika yale ambayo anayoyachukia, hayo tunaita kuwa ni kusengenya. Jambo la pili, kumtaja ndugu yako na kumzungumzia ndugu yako katika yale ambayo anayoyafanya na kuyachukia, hiyo tunaita kusengenya. Na jambo la tatu, dhikru akhaka ma yafalu wa yakrahu wa huwa ghaibun, ni kumzungumzia ndugu yako katika yale ambayo anayafanya na kuyachukia, hapo unakuwa umemsengenya. Na hii mwisho kabisa nusamihi alghiba, tunaita kuwa ni kusengenya. Bila shaka, i'lamu ibadallah, jueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna alghibata muharramun bilkitabi wassunnati walijma', fahamuni kuwa kusengenya kumeharamishwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Zikaja hadithi mbalimbali katika mafunzo ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama za kuharamisha mtu kusengenya, na wanazuoni wote wakakubaliana kuhusu kusengenya kuwa ni haramu. Ibadallah, waja wa Allah, Mtume alayhi salatu wassalamu anazungumza maneno mazito, man rama musliman bishai, atakayemtupia muislamu mwenzake sifa mbaya, sifa ya uchafu, anachafua jina lake, anachafua sifa zake, sifa za kaka yako, sifa za dada yako nazichafua. Habasahu Allahu yuridu shainahu bihi, anazungumza hivyo kwa lengo la kutaka kumwaibisha ndugu yake.
Habasahu Allahu fi jisri jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ya Kiyama atamuingiza, habasahu, atamziwia katika shimo, atamziwia katika daraja ya Jahannam. Maana yake ni daraja, habasahu fi jisri jahannam, atamziwia katika daraja ya moto. Hatokuwa katika hali kama hiyo, itakuwa ni adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa katika njia hiyo watu wanapita na kufyatuka, kwa hiyo Allah anamziwia, chini yake pako moto. Maana yake mtu anatazama, anaona hapa mimi nimekwenda, mpaka yuwe aje, anasikia fukuto ya moto, anaanza kuipata adhabu kwa kuwa alikuwa mwenye kuvunja heshima za ndugu zake. Hatta yakhruja mimma qal, mpaka yatapike yale ambayo aliyokuwa anamchafua ndugu yake na kumzungumzia ndugu yake. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyani nyinyi kwa nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawapata wale ambao wanaosengenya na kuvunja aibu za watu, watu wenye kupenda kuzungumza aibu za watu. Qala al-Imam Suyuti rahimahullah, akasema wailun huwa wadin fi jahannama yajri fihi im'ai ahli an-nar sayashrabu minhu al-mughtabun, ni bonde linalopatikana katika moto wa Jahannam ambalo ndani yake panapita uchafu wa watu wa motoni. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatazama wale kazi yao duniani ilikuwa ni kuvunja heshima za ndugu zao, kazi yao duniani ilikuwa ni kuvunja heshima za ndugu zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia wanywe katika huyo uchafu unaowatoka watu wa motoni, katika miili yao, katika mapua yao, katika masikio yao, sehemu zao za mbele za nyuma, wanywe katika uchafu huyo. Itakuwa ni adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatusimulia sahaba mwema Mtume alayhi salatu wassalam, Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie, alipita katika njia ya Makka au ya Madina, fasamia sauta insanaini, akasikia sauti za watu wawili wakipiga kelele ndani ya kaburi zao. Maswahaba wamsikii Mtume, hawasikii sauti hizo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mtume wake kuweza kusikia sauti za watu ambao wakipiga kelele ndani ya kaburi. Mtume alayhi salatu wasalamu anawageukia maswahaba na kuambia, innahuma la yu'adhaban, hakika hawa wawili jamani wanaadhibiwa, wanaipata adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa makosa makubwa sana waliomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa umoja wao katika hawa watu wawili, yamshi bin namima, kazi yake ni kuhamisha umbea, usutwa ilikuwa ndo kazi yake. Kwa hiyo anaipata adhabu na yeye akiwa yuko ndani ya nini? Ndani ya kaburi. Wa kana al-akharu, na alikuwa mwingine, la yastatiru min bauli, la yatahaffadhu min bauli, rawahu al-Bukhari. Anapokwenda haja hapandishi nguo zake, anapokwenda kujistanji hapandishi nguo zake, suruali zake, abaya yake, kanzu yake haipandishi. Anapokwenda haja, haja zinarukia kwenye nguo zake. Anakwenda kufanya ibada, kumbe nguo zake hazina usafi, ibada zake hazikubaliwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa moja katika sababu za kuipata adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno hayo aliyathibitisha kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie, pale aliposema adhabu ya watu wengi kaburini itakuwa ni kupitia haja zao ndogo. Kwa hiyo inabidi Muislamu kujipa tahadhari katika jambo hilo. Na wa inda Ibn Majah wa kana al-akharu yamshi bilghiba, na akapokea al-Imam Ibn Majah, na alikuwa umoja katika hao wawili wanaoipata adhabu kali ndani ya kaburi zao, kazi yake ilikuwa ni kusengenya. Leo imekuwa katika vikao vyetu fakihata almajlisi, ndio imekuwa matunda ya vikao vyetu, imekuwa mapambo ya vikao vyetu, ni mtu kuleta habari za huku na huku, watu wanafurahi na kusherekea na kufurahi, wanaona kama ni jambo lidogo. Qala Ka'b, anasema Ka'b, alghibatu tuhbitu alamal, alghibatu tahbitu alamal, ghiba inaharibu matendo.
Waqala, na akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika, utapotaka kutaja aibu za ndugu yako, mabaya yake, unataka kumwaibisha, kumbuka we una mangapi, una aibu ngapi umezibeba. Na pia akasema Al-Ahnaf ibn Qais, qala Al-Ahnaf ibn Qais rahimahullah, ma dhakartu ahadan bisu'in ba'da an yaquma min indi, sijawahi kumsema mtu yoyote kwa ubaya baada ya kuona mimi nina mangapi, nina aibu ngapi, nina madhaifu mangapi, siwezi nikamzungumzia ndugu yangu, bali ni mimi wa kumstiri ndugu yangu na kumtetea ndugu yangu atapokuwa anazungumziwa. Kama umemuona kosa dosari, msogelee uweze kumpa nasaha, mwelekeze katika kheri, kwa kuwa ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nini? Nasaha, kuelekezana. Ibadallah, waja wa Allah. Akasema qala shaykhuna ash-Shaykh al-Abbad hafidhahullah fi hataini riwayataini ma yali, ndani ya hiyo upokezi aina mbili, ndani yake kuna haya yafuatayo: fannamamu walmughtabu kilahuma dakhilani fi hadha alwa'id alshadidi, mbea na msengenyaji wote wawili wanaingia ndani ya hii hadithi katika adhabu. Dakhilani fi hadha alwa'id alshadid, wanaingia ndani ya hii adhabu kali na chungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa amekaa pamoja na maswahaba, kama kisa anavyotusimulia Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anawaambia Mtume alayhi salatu wasalam, wamekaa kwenye kikao, wanaisikia rehe ya mnuko kabisa, mnuko wenye kunuka zaidi. Mtume anawauliza maswahaba, atadiruna ma hadhihi rih almumtina, hivi mnajua hii rehe mbaya inatokea wapi? Mnajua hii rehe mbaya inatokea wapi? Maswahaba wanamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anajua kwenye rehe hiyo inatokea. Ilikuwa ni rehe mbaya, rehe yenye kunuka vibaya, mfano wa kitu ambacho kimenuka, kimekaa, watu wanashindwa kupata utulivu sehemu waliokaa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalamu anawauliza maswahaba, je, mnajua hii rehe inatokea wapi? Mtume alayhi salatu wasalam, maswahaba wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo wanajua sehemu rehe hiyo inatokea. Kisha Mtume alayhi salatu wasalamu akawaambia, hiya rihun alladhina yakhtabuna almu'minin, rawahu Ahmad. Hii ni harufu na rehe ya watu ambao waliokuwa wanawasengenya watu waaminifu, ni rehe yao wanaoza wakiwa ndani ya nini? Ndani ya kaburi, mpaka rehe inafika. Mtume alayhi salatu wasalam anawahadisia maswahaba akiwaambia maneno mazito hayo. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala simsengenyi, msisengenyani nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano ndani ya maneno yake matukufu, anasema kituuliza swali, je, anapenda umoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa alishakufa, alishakuwa mzoga? Fakarihtumu, hakuna atakayefurahia jambo hilo. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas katika tafsiri ya aya, harrama Allahu an yuhtaba almuslimu bishai'in kama harrama almaita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na kutahadharisha vikali mtu kumvunja heshima ndugu yake Muislamu, mtu kumsengenya ndugu yake Muislamu kama jinsi alivyoharamisha kula nyamafu. Angalia maneno hayo mazito. Na pia akazungumza Qatada akasema, kama anta karihun an taakula jifatan mudawwidatan fakadhalika kun karihan lighibati akhika, kama gisi wewe unavyochukia wamekuletea kuku imetoka onyo, kuku imeoza inatoka inyo inanuka, wanakuletea wili au mbuzi au mnyama, wewe unachukia kula kitendo kama hicho, unachukia kula mnyama kama huyo. Hivyo hivyo ndio uchukie kula nyama ndugu yako akiwa yuko hai, akiwa yuko hai kula nyama ndugu yako akiwa amefanya nini? Amefariki. Unatakiwa kuogopa jambo hilo. Na pia akazungumza al-Imam Fudail akasema sio halali kwa Muislamu kuvunjia mnyama aibu, sio halali kwa Muislamu kuvunja heshima ya mnyama wala kuutusi mnyama Wala kuonea mnyama bila sheria, bila haki, wala si halali hata ikiwa mbwa wala nguruwe, haifai mtu kuivunjia heshima wala kuiumiza wala kufanya jambo lolote libaya katika mnyama huyo, hata kama si halali kuliwa. Fakaifa tu'dhi musliman, vipi utamuudhi ndugu yako Muislamu? Mtume alayhi salatu wassalamu, dakhalat imra'atun qasiratun wan nabiy sallallahu alayhi wasallam jalisun, anaingia mwanamke mwenye kimo kifupi katika wakeze Mtume alayhi salatu wassalamu, na Mtume ameikaa. Anatusimulia maneno haya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Alipomaliza shida yake mwanamama yule akawa ameondoka. Bibi Aisha alipokumuona mwanamama yule anaondoka, akasema maneno haya, ya laha min qasira, la, katika wanawake wafupi huyu na yeye ni mwisho kabisa, huyu ni mfupi sana. Anazungumza maneno haya. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Bibi Aisha, umesengenya, umeteta. Laqad qulti kalimatan ya Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bimai lbahri lamazajatuhu. Ewe Bi Aisha, ulizungumza neno ambalo ukilitupa ndani ya bahari uchafu wake linachafua bahari nzima, mnuko wake unanukisha bahari nzima. Vipi kwa mimi na wewe? Na hili ni neno lidogo amezungumzia tu kuwa kimo chake ni nini kifupi. Mimi na wewe tunazungumzia mangapi katika ndugu zetu? Tunavunja heshima za ndugu zetu, na hili ni jambo lenye uhatari kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anatusimulia Mtume, rehma na amani zimfikia, anasema lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfarun min nuhasin yamkhishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu ya Jibril man haulai qala alladhina yakhtabuna an-nasa wa yaqa'una fi a'radihim. Rawahu Abu Dawuda min hadithi Anas radhiyallahu anhu. Anasema mtukufu wa daraja, nilipopandishwa mbinguni niliwakuta watu wenye makucha marefu ya chuma, yamkhishuna ujuhahum, wanachukua makucha yale wakiparua katika nyuso zao, wakitoa nyama za uso zao na wakitoa nyama katika mwili yao, wakijiparua nyama. Mtume alayhi salatu wasalam akaingiwa na hofu sana, akamuuliza malaika Jibril, hawa ni wakina nani wanayafanya hayo? Malaika Jibril anamwambia haulai, hawa alladhina yakhtabuna nnas, kazi yao ilikuwa ni kusengenya, wanaandaa vikao, na ndio mengi anakuwa katika vikao hivyo, kheri zake zinakuwa ni ndogo ndani ya vikao hivyo, ndani ya watu wanakutana katika simu zetu tunazitumia katika njia mbaya, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa ni kurusha, huyu anamrushia mwingine. Ndoa nyingi zinavunjika kupitia maneno hayo mabaya, ndoa nyingi zinavunjika, watu wa ndugu hawaelewani kupitia maneno hayo. Bila shaka ni jambo lilokuwa lizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anawaona watu hao wakiparua nyuso zao, wakitoa nyama zao ndani ya sura zao, wakitoa nyama zao katika mwili wao. Mtume anamuuliza, hawa ni wakina nani, ewe malaika Jibril? Malaika Jibril anaulizwa na Mtume alayhi salatu wasalam, anamwambia haula, hawa ni wale ambao alladhina yakhtabuna nnas, kazi yao ilikuwa ni kuwasengenya ndugu zao na kuvunja heshima yao. Wayaqauna fi a'radihim, kazi yao ilikuwa ni kuvunja heshima za watu. Mtu anataka kila siku apate habari za watu, kuchunguza maisha ya watu, na jambo hili ni jambo lilokuwa lizito zaidi mbele ya nani? Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, hilo ni jambo lenye uhatari mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'ashara man amana bilisanihi walam yu'min biqalbihi. عن براء بن عازب رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، siku moja Mtume alituhutubia siku ya Ijumaa akituambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya ma'shara man amana bilisani, enyi ambao mlioamini kupitia ulimi wenu, mmeamini tu kwa ulimi, walam yu'min biqalbi, bado hamjaamini katika nyoyo zenu, manake mkingaliki wapya katika dini ya Uislamu, mmeamini kwa ndimi zenu, lakini bado nyoyo zenu hazijaamini. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, bado imani haijazititi, haijakomaa ndani ya vifua vyenu. La takhtabu almuslimina, jamani, msisengenyi Waislamu. Wala tattabi'u awaratihim, wala msifatilie aibu zao.
Yule ambaye atakayefuatilia aibu za mwenzake na kwenda na zizagaza aibu za ndugu zake Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yafdahuhu Allah walau fi jawfi baiti, Mwenyezi Mungu atamfedhehesha na kumwaibisha hata kama atakuwa yuko nyumbani kwake. Allah atamtia aibu na dosari kwa kuwa alikuwa na tabia ya kuwazungumzia ndugu zake kwa ubaya. Anazungumza Qatada akisema, dhukira lana, tulitajiwa sisi, anna adhaba alqabri thalathatu athlathin, kuwa adhabu ya kaburini na imegawanyika mafungo matatu, imegawanyika thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza thuluthun min alghiba, thuluthi ya kwanza nitakuwa katika watu wenye kusengenya, adhabu ya watu wenye kusengenya wataadhibiwa ndani ya kaburi zao. Wa thuluthun min albauli, na thuluthi ya pili itakuwa kwa wale ambao walikuwa wanakwenda haja hawajistiri kunako haja zao, hawapandishi nguo zao, cheche za haja zinawarukia hali ya kuwa wako katika haja. Hao wana adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hawasafishi katika zile cheche, hawapitishi maji wala hawasafishi katika sehemu zile, waisubiri adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thuluthun minan namimati, kadhalika thuluthi ya mwisho itakuwa kwa watu wenye kusengenya, watakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala shairu, anasema mshairi wa Kiarabu, walaysa al-akhi man waddani wa huwa hadiru walakinna al-akha man waddani wa huwa ghaibu, sio ndugu yako anayekusifu mkiwa mko pamoja naye, anakupaka mafuta, anakupa maneno mazuri, lakini ndugu yako ni yule ambaye anayekusifu hali ya kuwa hamko pamoja naye. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghafuran rahima. خير الأديان وجعل نبيه محمدا صلى الله وآله وسلم وعلى الآل والأصحاب. أما بعد, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka ziminike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, tumeona uhatari wa kuwasengenya ndugu zetu Waislamu na kuwavunjia heshima zao ni jambo lenye uhatari mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lenye lina adhabu kaburini na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla mtu hajaingizwa katika moto, anapata adhabu ya kuadhibiwa, kuyatapika yale yote aliyokuwa akizungumzia ndugu zake, akichafua. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wanaopenda kueneza machafu ya watu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao ni waaminifu, ni waja wema, wanawachafua na kuwatusi na kuwapa sifa zisizokuwa zao. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hao watakuwa na adhabu chungu, adhabu kali duniani na kesho akhira. Ibadallah, waja wa Allah. Qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anazungumza sahaba mwema wa Mtume, Allah amridhia, akisema alaikum bidhikrillah, jamani, acheni maneno ya kusengenya, ni jukumu lenu kushikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Vikao vyetu viwe katika kheri, viwe wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, viwe wenye kuelekezana maneno yaliyokuwa mazuri. Haya ni mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Fa innahu shifaun, kwa kuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ponyo na tiba ya kuepukana kusengenya, na ndiyo tiba ya kuepukana na kuzungumza mabaya ya watu, na pia unaandikiwa malipo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyakum wa dhikra nnasi fa innahu dawaun, wa iyyakum, najitahadharisheni, najiepusheni, wa dhikra nnasi, na kuwazungumzia watu na kutaja aibu za watu, fa innahu daun, hakika kuzungumzia aibu za watu ni maradhi, ni magonjwa hayo. Kwa hiyo jitahidi kuyatibu magonjwa hayo Kwa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu kwa sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, mlitukuze jina lake Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa asubuhi na jioni, mlitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ili inakuwa ni moja katika sababu za mtu kuweza kuutibu nini? Kuutibu moyo wake. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, anazungumza maneno mazito Sheikhuna al-Allama Sheikh bin Baz rahimahullah, akionyesha kuwa mtu atapokaa katika kikao chochote ndani yake anazungumzwa ndugu yake, anazungumzwa aibu za ndugu zake Waislamu, basi anatakiwa kuwapa nasaha. Jamani, acheni kuzungumza mazungumzo haya. Si tuna mangapi? Tumebeba mapungufu mangapi? Maana yake wakumbushani katika kheri. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao ni waaminifu, na kuwakaripia katika jambo hilo, asiwakalii kimya, na kama wataendelea jukumu lake asimame katika hicho kikao aweze kuondoka, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man raa minkumul munkara, atakayeliona jambo libaya kwa macho yake, falyughayyiruhu biyadihi, basi aliondoe kwa kulibadilisha kwa kutumia mkono wake. Na maana kutumia mkono, maana yake atumie nguvu zake. Kama atakuwa ni baba, anatumia uwezo wake ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama atakuwa ni mwalimu, anatumia nguvu zake. Kama atakuwa ni kiongozi, anatumia nguvu alizopewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam yastati, ikiwa hatoweza kuondoa jambo hili, fabilisanihi, hana uwezo wa kumpiga mwingine, hana uwezo wa kuliondoa jambo lile kwa nguvu, basi azungumze hata kwa ulimi wake, ashindwe hata kusema, aseme kwa kuambia wenzake. Fa in lam yastati, ikiwa hawezi saa hata kuzungumza, fabiqalbihi, wadhalika adhafu liman, basi aumilie moyoni, na hiyo ni katika udhaifu wa nini? Wa imani. Na hapo wakazitoa faida mbili, wakasema moja katika udhaifu wa imani, mtu kuumilia moyoni ni kuchukia yale yanayozungumzwa ndugu yake, kuyachukia, kutoyafurahia, huyo ndio udhaifu wa nini? Wa imani. Na mbili, alla yabqa fi dhalika almajlis, asibaki katika kile kikao, kwa sababu akibakia na yeye makosa atamwendea. Baada ya kuwalingania na kuwakumbusha jambo hilo, anatakiwa kufanya nini? Kuondoka katika kikao hicho kiwa ataendelea, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man dhabba an irdi akhihi bilghibati kana haqqan ala Allah an yatiqahu minan nar, rawahu Ahmad. Atakayetetea heshima ya ndugu yake anapokuwa yuko anasengenywa, basi itakuwa ni haki, atakuwa na haki zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuokolewa kutokana na moto. Ni moja katika sababu za kuokolewa kutokana na nini? Na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza mmoja katika watu wema akasema, qala ahaduhum, akasema mmoja wao, lau kuntu saaghtabu ahadan laghtabtu ummi wa abi fahum ahaqqu nnasi bihasanati, laiti ndelikuwa mwenye kumsengenya mtu yoyote, basi ndelikuwa mwenye kumsengenya baba yangu na mama yangu, kwa kuwa hao wawili ndio wenye haki zaidi kunako mema yangu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na sifa ya kuzungumza habari za ndugu zake kwa kuwachafua, anakuwa yuko na gawa mazuri yake, anayagawa mpaka anajikuta anafika kwa Mwenyezi Mungu hana lolote litakalomtetea mbele ya nani? Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tukthiru al-kalama bighayri dhikrillah fa inna kathrata al-kalami bighayri dhikrillah ta'ala qaswatun lilqalbi, msikithirishi kwa kusema maneno, kwa kuzungumza maneno ambayo ndani yake hamna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika maneno mengi yasiyokuwa ndani yake ukumbusho, kumtaja Allah, kuelekezana kunako mazuri, maneno hayo yanafanya moyo unakuwa mgumu kama jiwe, unakuwa tena moyo hauoni, hausikii pale unapoelekezwa katika kheri, unakuwa mkakamavu, unaelekezwa katika jambo lizuri, unakuwa ni mtu ambaye kila siku unataka upate maubuyu, mahabari matamu matamu ya wenzako, aibu za ndugu zako, unakaa unazungumza. Ikhwatal iman, in jaakum fasiqun, atapokujieni mtu muovu, mtu fasik, binabain, kwa habari yoyote, fatabayanu, Bainisheni, fanyeni bayana. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa an taghfira lana wa tarhamana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.